Na hapo hapo inasemekana kwamba urafiki wa Asmah na Vee pamoja na kina Mama Chanja umevunjika.
Nataka nikuulize hilo pia.
Umevunjika.
Mimi nakumbuka niliwahi kufanya interview na Asmah, japokuwa alinigomea sana, akaniambia we mbea sijui nini, nikamwambia hamna, mimi mwema tu. Ila nafikishaga ujumbe ambao sikupaswa kufikisha. Tuzungumzie hili. Nilimuuliza kuhusiana na ujumbe ambao aliuandika kwenye grupu, akasema utajuaje, pengine ni kiki tunaitengeneza.
Mimi ni mtu ambaye napenda kuwatakia kila laheri vijana hawa wadogo zangu. Mimi naomba tuwaombee, tuwatakie kila laheri. Figisu figisu za hapa na pale hazikosekani. Kikubwa wanatakiwa wasameheane, kwa sababu Watanzania tumewapokea, tunapenda vipaji vyao, tunawasapoti, na kwa namna hiyo basi wasituvunje moyo, wasituvunje moyo. Hatutaki kuona wakiwa wanagombana, wanabishana, wanavutana, hawasalimiani. Kiukweli hiyo sisi haitupendezi, being honest. Lakini mwisho wa siku hayo mambo kweli yapo, yanatokea na ndio hali halisi. Japo Vee bwana yeye anamkataza kabisa Kiredio kuzungumza na kina Mama Chanja na kina Asmah hivyo, japo hapo hapo Zuchu naye hataki kabisa kusikia habari za Vee Dollar. Kwa hiyo of course kwisha habari yao, tuwaombee Mwenyezi Mungu afanyie wepesi.
Kwa ushoga umeisha.